Tukiwa katika kampeni ya kibiashara zaidi, hii leo tunaangazia watu wenye ulemavu na fursa za kibiashara. Kundi hili linaonekana kutokuwa na uchumi wa kutosha kutokana na ukweli wengi wao hawazipati fursa za kiuchumi kwa sababu ya aina ya ulemavu walionao. Sheria namba 9 inayohusu watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 inatambua hali zote za watu wenye ulemavu na mapambano mbalimbali yakiwemo ya kiuchumi. Hivyo halmashauri zinapohimizwa kutenga 2% ya mapato yake kwa kuwawezesha watu wenye ulemavu kujiajiri, walengwa nao wanaelewaje fursa hizi za mitaji ili kujinufaisha kibiashara? Tuungane pamoja katika mjadala wa kibiashara zaidi kwa watu wenye ulemavu. Na hapa leo tunakuwa na watu wenye ulemavu wawili ambapo mtaji wa kuanzisha biashara waliupata kwa mali kauli.
Asante sana mtazamaji, nakukaribisha sana. Ni mjadala hivi sasa zaidi tukiwa kibiashara zaidi, ni kampeni yetu ambayo tunakuweka wewe mfanyabiashara karibu zaidi na uweze kutambua thamani ya biashara yako na jinsi utakavyotoka. Naitwa Belinda Semtandi, nikukaribishe sana jioni ya leo, na humu ndani wageni wangu ni Paulo Mollel, yeye ni mjasiriamali, na Ernest Mazengo, yeye pia ni mjasiriamali. Kikubwa tukiangalia watu wenye ulemavu na ufanyaji biashara. Tunajua katika kampeni yetu hatuwezi kumwacha mtu nyuma. Karibuni sana. Karibu Paulo.
Asante sana, asante sana, asante.
Yes, karibu kaka Ernest.
Asante sana.
Yep. Yeah. Haya, asante sana. Na niko nao humu ndani, wao ni wajasiriamali pamoja na kuwa watu wenye ulemavu, lakini hawakubaki nyuma, wameamua kufanya biashara. Na ukitizama hapa katika meza unaona baadhi ya kazi zao ambazo wamekuwa wakizifanya. Kwa hiyo mimi nisiongee sana, wacha nirudi kwao. Nikianza na Paulo Mollel, tuambie mlianzaje ujasiriamali ambao tunauona hapa mezani umefanyika kabisa na kwa vizuri kabisa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwanza kama alivyosema ni Paulo Mollel, lakini vile vile napenda kuelezea kwa kifupi hii kazi ya elimu ya ujasiriamali. Kwanza tulisomea katika chuo cha ufundi Yombo. Kwa hiyo baada ya kusomea ni namna ya uchanganyaji wa rangi. Kwa hiyo kutokana na hizi rangi tunakuwa tunaandika kwa zile alama zetu za nukta nundu. Nafikiri kuna karatasi iko hapa ina maandishi ya, kwa hiyo tunakuwa tunaandika kwa alama hii ya nukta nundu.
Yeah, okay. Okay.
Kwa hiyo tukishaandika hizi tunakuwa na mtu ambaye anayeona. Sisi kwa sababu ni elimu yetu ambayo ndio tumesomea, tunamwelekeza, bwana, ukichanganya rangi nyekundu, blue, utatokea rangi fulani. Kwa hiyo atakapoichanganya pale, na vile vile tuna mashine fulani, kibao fulani hivi ambacho ina kichuma, tunagandamizia kwa ajili ya kuweka maua. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, kuna kikoi hapa kina maua ya ndio.
Yes, kikoi hiki hapa.
Kwa hiyo kuna rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio kazi ya mikono yetu, ndio tunavyoifanya kwa design hiyo, lakini vile vile pia tunafanya na batiki ya, ziko fani mbalimbali
Okay. Okay. Na kikundi mmeniambia mko katika kikundi, yani hamko peke yenu, kama vile serikali inavyohimiza kwamba vijana wajiunge katika vikundi au wanawake na hata watu tofauti tofauti wakijiunga kwenye kikundi inakuwa rahisi kusaidiwa.
Ndio, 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 inakuwa rahisi, ndio.
Yes. Kaka Ernest hapa, kikundi chenu kinaitwaje na ilikuwaje mkaanzisha kikundi hicho kwenye masuala ya kibiashara zaidi?
Asante. Asante ndugu mtangazaji. Sisi kikundi chetu kinaitwa Mshikamano. Tulikuwa watu ni wengi, tulikuwa kama 7, lakini sasa hivi tupo watu 5. Tukabuni tukasema sasa hivi kwenda sasa hivi kuombaomba mabarabarani haifai, kwa sababu Mungu katupa karama, tunajifunza vitu mbalimbali, tumejifunza, inabidi tuungane pamoja ili tuweze kutengeneza bidhaa na watu ambapo wanaona waone kazi yetu inavyotendeka. Ndio maana tukajiunga na ujasiriamali, tunatengeneza vitu mbalimbali, sio vikoi tu, ni batiki, mkaa, makaratasi na maboksi na vitu vingine, sabuni za unga na chakula cha kuku. Ndio hivyo tulivyojifunza.
Okay, vyote hivyo mnavitengeneza.
Ndio.
Aha. Na kwenu mkiwa nimeona hapa wanaume watupu, mko na wanawake mmechanganyika au ni nyinyi tu?
Wapo wanawake.
Wapo. Kikundi chenu wanawake wangapi?
Wanawake wapo watatu.
Watatu. Kwa hiyo wanaume ni nyinyi. Mkaamua ili jeshi lije huku lizungumzie kipindi na ni kikundi.
Ndio. Ndio.
Na kwa kuanza kabisa mlianza na mtaji wa shilingi ngapi? Maana vijana wengi utasikia oh, mtaji ni issue.
Sisi tulianza na mtaji mdogo sana, tumeanza na 100,000.
Okay.
100,000 tulikuwa tunachukua jola white, ni inauzwa Shilingi 80,000, lakini tukaenda pale tukaongea na yule anayeuza madawa, tukamwelezea changamoto yetu, akasema basi mimi nitawadhamini, baada ya kupata fedha mtanirudishia, mtaanza na mtaji wenu.
Aha, kwa hiyo mlienda bure, hamna hela, alafu mkapewa.
Tukapewa malighafi kama madawa.
Kwa hiyo mmefanya na mlirudisha baada ya muda gani? Maana vijana uaminifu waga ni shughuli.
Hapana, si tulirudisha kwa muda maalum kwa sababu tulifanya kama wiki 3.
Okay.
Ndio tukamrudishia hela yake, tukaja tukawa tunajitegemea sisi wenyewe.
Okay, na hiyo hela mlipata kwa baadhi ya kuuza vikoi na biashara zingine ama mlipata kutoka wapi?
Hapana, tulienda kwa faza mmoja, tukaenda kumuomba, bwana sisi tunafanya 1 2 3, lakini hatupendi kuombaomba, tunaomba utusaidie tupate msingi tu. Akaweza kutupatia hiyo 100,000.
Okay. Lakini basi tukirudi katika masuala ya biashara kutokana na bidhaa mnazozitengeneza, soko mnalionaje kwenye vikoi, kwenye sabuni mlizozungumza, soko limekaa vipi?
Changamoto tunaipata kutokana na masoko. Tunafanya kazi nzuri lakini masoko hatupati. Mara nyingi sana tunaenda makanisani kuomba fursa, ndo wanaweza kutuunga mkono, ndo tunaendelea kuishi hadi sasa.
Aha. Nikirudi kwako Paulo Mollel, ukizungumza masoko unafikiri serikali ama wizara husika ya viwanda na biashara iweke masoko kwa watu wenye ulemavu ya namna ipi ambao na nyinyi muweze kuuza?
Kwanza kabisa mimi kwa wazo langu, kwa serikali kuhusiana na masoko kwa watu wenye ulemavu, kwanza kabisa tuwekee sehemu ambapo tunaweza tukapata, yani watu organize, yani tupate wadau mbalimbali katika masoko yale yao yanafikika, miundombinu iwe rahisi na iwe ni sehemu ambapo kidogo watu ni rahisi kufika, na sisi watu wenye ulemavu iwe rahisi sisi kuweza kutambulika na watu kwamba tunafanya kazi hii. Serikali iangalie eneo au itutengee eneo maalum kwa ajili ya sisi kuweza kufanya biashara, lakini vile vile iweze kutukutanisha na wadau mbalimbali ili tuweze na sisi kufahamika na kuonekana na bidhaa zetu zikaweza kutambulika na tukaweza kupata wadau wa kutuunga mkono.
Okay. Okay, nikirudi kwako Ernest, umesema mnazunguka makanisani, mwitikio pale makanisani katika ununuaji wa bidhaa ambazo mmezifikisha unakuwaje?
Unakuwa ni mzuri, lakini kutokana na changamoto sisi nakuwa hatuoni, wanatunga mkono, lakini hasara lazima upate tu. Kuna wengine sio waaminifu, wakija baada ya kutoa 10,000 mwingine anakupa 5,000, unaona ni la kanisa, inakuwa ni changamoto, unaona.
Okay. Na eneo ni la kanisa. Poleni sana. So nacheka nini? Yaani nacheka kwamba yani inakuwaje mmejitahidi alafu kuna watu bado wako eneo la nyumba ya Mungu kabisa, mazingira, na bado wanafanya vitendo kama hivyo. Ehe.
Inakuwa ni changamoto kwetu, lakini wanatunga mkono vizuri. Kuna watu wenye mapenzi mema, lakini kama hata tukienda katika maparokia wakina mama wanakuwa watu mbele sana kutuunga mkono na kutushika, labda kutusimamia bidhaa zetu na tusiibiwe.
Okay, na akina baba kwa upande wa kukuunga mkono katika kununua na kupelekea watu nyumbani bidhaa mnazotengeneza ukoje mwamko?
Wakina baba wapo kweli wengi, wakija pale wanaona kazi unazozifanya. Hata mwingine anaweza asinunue asimpelekee nyumbani, lakini akatoa chochote alichokuwa nacho. Bwana, mimi kikoi nawapa 10,000 na biashara sichukui, nawapa tu kama sadaka.
Aha. Okay, na nikiangalia hapa mezani naona hizi rangi, tunaelekea uchaguzi eh?
Ndio.
Ehe, naona kama mmefanya maubunifu hapa. Ilikuwaje mkawa na hizi rangi?
Kuna
Mkabuni hizi rangi kwa kipindi hiki tunachoelekea uchaguzi?
tumebuni ili watu wajue sisi tupo na sisi kibiashara, tuoni, lakini tupo kibiashara zaidi na tunatengeneza hiki kikoi kwa niaba kama hivi kipindi cha uchaguzi, ili waone watu wanataka sare, sio hadi uende kutafuta jola na nini au nani kitu fulani, lakini sisi tunaomba watuunge mkono kwa sababu hiki ni cha chama zaidi.
Aha, nimeona hicho ni cha chama gani mmekitengeneza hapa?
CCM.
CCM. Na nyingine blue naiona hapo.
Ndio.
Mmelenga chama gani kingine? Au vyama tofauti tofauti?
Hizo ni vyana tofauti, hiyo ni rangi tu, lakini sample tu.
Hii ni sample tu. Aha. Paulo, unafikiri ubunifu unasaidia vipi katika biashara?
Mimi ninaweza kusema ya ubunifu unaweza kukuongezea kwanza kupata wateja, pili kutambulika na wadau mbalimbali kama serikali na watu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Watu wengi wanaweza wakaipenda biashara yako kutokana na jinsi unavyobuni.
Okay. Ernest, kwa kifupi, changamoto nyingine ambayo ikitatuliwa kwa sekunde 40.
Nashukuru kama mimi kama tutapata Wadau mbalimbali au kama alivyotoka mwenzangu kuongea, tupate sehemu maalum ya watu wenye ulemavu na kupata soko inakuwa ni nzuri zaidi.
Okay, mi niwashukuru sana kipindi chetu sio rafiki, asanteni sana na niwatakie
Asante.
Asante sana, asante.
kazi njema na wakati mwingine tutakutana tena.
Amina. Asante. Amina.
Na mtazamaji pia niseme asante pia kwa kuangalia kipindi.
Asante sana.
Natumai umejifunza kutoka kwa wenzetu watu wenye ulemavu wakifanya biashara zaidi, na sisi tuko kibiashara zaidi. Naitwa Belinda Semtani, kutakia usiku mwema.